Vipi?
Poa kabisa.
Kwema.
Kwema.
Na umependeza na uzi wako wa mnyama.
Uzi wa mnyama, uzi adimu kabisa.
Hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Kesho mna kibarua chenu kule Sokoine.
Kabisa.
Lakini leo uko hapa.
Nipo hapa nataka shuhudia mpinzani wangu anafanyaje. Baadaye naenda pia Sokoine.
Sawa, kwa namna ambavyo ukiwatizama Yanga sasa hivi ile dozi wanayotoa hapa leo wanakutana na Ihefu. Mara ya mwisho walifungwa hapa 2-1. Leo vipi?
Ihefu ndo dawa yake. Ihefu ndo dawa ya Yanga. Ihefu anajua namna ya kumtibu Yanga. Malazi yanamsumbua Yanga, Ihefu anajua. Kwa hiyo hata mgonjwa wako kumjua kwamba huyu mgonjwa wako anauma hivi na hivi, rahisi sana kumtibu.
Kwa maana kusema kwamba Yanga anapoteza hapa kwa Ihefu leo?
Kabisa kabisa, mapema. Mapema kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Namna Ihefu anavyocheza. Yanga hawezi kumfunga kabisa.
Yanga hii ya Gamondi inatoa dozi 5G, yani na Mungo tu.
Hata hiyo ya nani? Amemfunga nani? Amemfunga nani? Amemfunga nani?
KMC,
KMC yule anataka kushuka daraja. Namba KMC anataka kushuka daraja.
JKT Tanzania. Lakini kimataifa pia huko walifunga Asas ile.
Kimataifa wapi amemfunga nani? Sasa si Djibouti kuna mpira Djibouti? Djibouti hakuna mpira kabisa.
Hamna mpira vipi?
Hamna mpira. Mimi nikitaka niamini kwamba Yanga yeye atoa 5G hizo. Aje tupige sisi.
Simba ndio utaamini kwamba Yanga ana mpira hiyo wa 5G.
Simba aje tupige sisi. Hapo kweli yani nitajua kweli Yanga hiyo kweli. Aje tupige sisi. Yeye anaonea tu watoto hao.
Wada kuna
Anaonea tu watoto hao, anawapiga piga sana. Wao si wa kuwapiga. Aje tupige sisi, aonyeshe uwezo wake kwa mwanaume. Si unapiga mwanamke nyumbani anasema mimi bondia. Njoo pigana na mwenzio kama sisi hivi. Ndio aseme wewe mimi napiga 5G.
Kwanza kuniambia kwamba Gamondi leo na mpira lote alokopo nalo hapa. Bali leo mambo
Mambo mabaya sana, mambo kama mambo mabaya kwa sababu kwanza hapa yani kitakachofanya yeye Yanga pigwe kingine hata jua kali. Atapigwa na hapa atasweat sana.
kwamba atasoti sana hapa.
Yesu anatumia mpira wa nguvu, ndio maana unaona yeye kidogo tu watu majasho. Mpira haupo hivyo. Mpira anaocheza yeye leo hapa atapigwa kabisa.
Bila shaka Ihefu unaifahamu vizuri, lakini pia Yanga ukiangalia unaifahamu vizuri.
Kabisa.
Niambie nini ambacho kinakupa kujiamini kusema kwamba Yanga anaacha alama tatu leo hapa katika uwanja wa Highland Estates.
Ndio. Najua Ihefu anacheza direct football. Kwa hiyo anavyocheza direct football anajua kushambulia na kulinda. Alafu anacheza mpira ule wa kupambana.
Kwa bila shaka mambo yanakwenda hapa, alama tatu anaacha hapa.
Mambo mazuri kabisa. Watu wakae tu waje uwanjani, wanaokaa kwenye TV wakae kwenye TV wakiamini kabisa Ihefu anashinda.
Sawa, na kwa upande wako sasa wewe unakwenda kukutana kule na Tanzania Prisons.
Ndio.
Sokoine kesho hiyo.
Ndio, point tatu muhimu kabisa hizo.
Muhimu vipi? Mbona unajipakulia minyama kwako?
Na kuhakikisha kabisa kesho goli tatu, point tatu tunachukua mapema kabisa.
Kwa nini?
Tuna wachezaji wazuri akina Baleke, hapo akina Fili, akina Ngoma hapo katikati pale, Mzamiru kabisa ndio mtu kazi yule.
Kwa hiyo Simba yako haina pressure, unaamini kwamba
Haina pressure kabisa ni kabisa. Sisi tunacheza mpira ule wa kurelax kwa sababu tuna mashindano mengi ya kucheza. Hatuchezi mpira wa nguvu kama anaocheza yeye. Sisi tunacheza kujua kesho kuna ili hapa na kufuata kesho tunacheza mpira professional.
sawa, kila la heri.
Poa poa.
Kwema.
Kwema dada.
Unahitaji
Mi naitwa Geoffrey Edward Mfumbirwa.
Geoffrey, sasa geukia kwa huku tuweze kuzungumza vizuri.
Naam, naam, naam.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga.
Ya Yanga.
Ya Yanga.
Leo mna jambo lenu hapa Highland Estates.
Yaani nakwambiaje dada? Mimi saizi ninavyotoka ninavyotia mguu hapa. Rafiki zangu wale tumebeti kabisa.
Rafiki zako.
Mkwanja tumeweka mkwanja kabisa.
Mmebeti vipi? Shilingi ngapi?
10 10.
Na mkoa ngapi?
Tuko wawili tunao washikaji hao.
Kwa hiyo 20 manake hiyo 20,000 hapo
20,000 kwamba leo Ihefu lazima apigwe kwa sababu sisi Yanga leo hii hatuwezi kukubali mara ya pili tukafungwa. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa kocha wetu Gamondi. Why? Haiwezekani. Yaani leo mkono wa nyani.
Na 5 5G inaendelea hapa.
Mkono wa nyani. Baadaye wewe nitafute.
Kwa nini unajiamini sana hivyo?
Tuna timu nzuri, wachezaji wazuri. Ndio maana najiamini.
Nini kimeongezeka?
Hiyo hiyo jioni nitafute wewe niambie. Tumewakosa sana.
Tatu.
Hizo lazima zitapatikana. Tatu lazima zitapatikana. Hatuwezi kukubali kufungwa sisi.
Nyavuni nani sasa hizo tatu hapo?
Tatu Mzize, Msonda lazima tatupia. Yao yao. Unamfahamu yao, yani mpira unaenda kwenye chaki hivi. Yani wewe acha kabisa yani. La kabisa Yanga mwana.
Unasema kwamba leo hakuna unyonge hapa.
Hakuna unyonge dadangu, mimi nakwambia. Unyonge haupo kwa sisi. Kwanza mimi nimekuja kwa amani zote. Lazima leo pointi tatu muhimu lazima leo tuchukue. Yani na uhakika dadangu.
Anayetaka kubisha labda aseme, lakini mimi na uhakika point 3 hizo ni yani uhakika 98%.
Uzuri leo matokeo ukishapata hapo, kesho burudani na hamia Sokoine nako.
Ndio.
Tanzania Prisons mnyama Simba.
Ndio. Mimi hawa Simba mimi siwezi kuwazungumzia hao. Kila mmoja ashike la kwake.
Wana shida gani?
Kila mmoja ashinde za kwake. Alafu mwishoni ndio tuone.
Mtakutana. Wakati huo wao mabingwa sasa wanasema.
Nani. Tutaangalia mwishoni nani atakayo amemkalia mwenzie chini nani. Hawa topolo lazima watakuwa chini. Hatuwezi kubali. Sisi ni wananchi. Sisi ni wenye nchi. Siona kama unanielewa. Wewe angalia jezi ya Yanga, na nembo ya nini? Ya chama. Mbona unaona yani ni sisi ni wananchi kabisa, yani wananchi mtupu yani. Na tunaoongoza dola ndo sisi yani. Na hawa tena ni wananchi hao. Hawa ni wananchi.
Wewe mwananchi si mwenye nchi. Wewe ni mwananchi, sisi ni wenye nchi.
Hawa wananchi wetu hawa. Tunaongoza sisi hawa.
Wewe ni mwananchi, sisi ndio wenye nchi.
Hata ungefanya namna gani.
Kabisa yani.
Uko zako hapa huna wasiwasi.
Tayari tayari tayari.
Ah, tayari.
Uhakika mapema sana.
Kwani unaishi wapi hapa?
Mimi ni mkazi wa Mafinga, lakini nimekuja kwa ajili ya leo wananchi. Wananchi tuna jambo leo. Hatuna jambo dogo. Hatuna jambo dogo. Leo tunataka tuone burudani. Uwanja ni mzuri na ruhusu. Sasa tunataka tuone pale pira Gamondi anapopigwa pale. Sio ile pira papatu papatu la nani? Hapo kuna tetesi unajua.
Nani? Kwamba
Bado mechi moja tu. Sio maneno yangu hayo, bado mechi moja tu.
umefanyaje mechi? Umefanyaje mechi moja?
Kuna mtu anaangaliziwa hivi yani, Akizingua tu biashara imeisha.
Nani? Na wapi huko?
Kuna timu huko ni wapi huko? Yeah, kuna timu ipo huko. Mbeya, Mbeya. Tanzania Prison na Tanzania Prison kuna Sukile yupo pale. Ameshajiandaa. Kwa hiyo wao kuna tetesi, lakini sisi leo hapa tunapigwa hilo pira Gamondi. Ni uhakika Max Nzengeli. Kama ilivyokuambia yule mdau wa nyuma kwamba wanachinja tu hapa. Sisi tunasubiri tu kula tu hapa. Ndio kicho tuleta hapa. Nimetoka zangu Mafinga kwa ajili ya mechi ya leo. Kwa leo uhakika yani pira Gamondi inapigwa hapa.
Uhakika vipi na hao Ihefu wamejipanga na msimu uliopita hapa waliharibu unbeaten.
Ihefu wanasema hivi, ujinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi. Kwa kama tulikuwa wajinga wakati wa kwenda, sio sasa hivi hapa. Sasa hivi timu, unaona timu naiona kwanza imechangamka, yani sio kama ile mara ya kwanza. Sasa hivi imechangamka. Kwa leo yani we, muda haufiki wewe.
Yaani imani yako ikoje mpaka unasema mpaka muda haufiki?
Imani yangu ni kwamba tunashinda. Iwe ni kwa goli moja, iwe ni kwa goli mbili, iwe ni tatu, tumezoea tano. Likiingia tu la kwanza, uje na la pili inafuatia. Likiingia la pili mpaka zinafika tano. Haijalishi kwamba tulikuwa wajinga wakati wa kwenda, lakini leo hapa hapa leo hapa hapa kinalia.
Nini ambacho kimeongezeka kwenye Yanga yako mpaka unasema leo hapa kinalia?
Kilichoongezeka kwenye Yanga yangu ni kwamba kocha aliyepita ambaye alikuwepo na aliyekuja, mifumo haitofautiani. Unakuta kocha sasa hivi kimechangamka kuliko ile mara ya kwanza. Kwa hiyo unakuta mchanganyiko watu ambao wamekuja sasa hivi wameongezeka kama Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, yeye itata Azuma tu sawa tu. Walioongezeka sasa hivi hata uita Azuma Azithromycin vyovyote vile, cha msingi Zedi iwe, yaani Zedi iwe Zouzoua, useme Zidane hivyo hivyo.
Alipeta Azuma kwa nini?
Kwa unakuta wameongezeka, kuna kitu kimeongezeka pia. Aziz Ki sio yule wa kipindi kile. Aziz Ki sasa hivi kaiva. Ule mguu wake ule ukipiga vinchunga hivi. Leo ngo Aziz Ki dai ningepiga vinchunga. Ehe. Kwa unakuta kwamba timu sasa hivi iko vizuri, imechangamka, halafu hatutegemei mtu mmoja kama la kwanza kwamba tunategemea Mayele, tuteteme hivi. Lakini sasa hivi unakuta kwamba yeyote anaweza kafunga goli. Kwa kama yeyote anaweza kafunga goli, maana yake kwamba hatuna wasiwasi. Sisi Yanga ni wavumilivu kiasi cha kwamba inaweza kufika dakika 50 bado iko bila bila, lakini hatuna shaka. Tunajua goli linakuja tu, yani hatuna shaka goli linakuja tu. Ndio Yanga sasa hivi muda wote unalia.
Kwa ndo mtawaliza Ihefu.
Kama kawaida, kama kuna IHEFU ajitokeze hapa. Kama kuna IHEFU ajitokeze hapa. Hamna.
Kwamba hawapo, mmetawala Yanga.
Yanga kila sehemu inapoenda inatawala. Yanga kila sehemu inapoenda inatawala. Ndio mfalme wa nchi wewe. Sisi ni wananchi. Yaani sisi ndio, mimi ndo mwananchi mwenyewe sasa. Nimekuja hapa kuwaliza watu.
Sasa na Ihefu wanasema kwamba uwanja wao wa nyumbani huu hawakubali eti mwananchi aje hapa aondoke na alama tatu. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata awe na ipi. Na wanasema ile 5G wakifanya masihara inageuka kwao. Yaani inakuja kwenu.
Kila mmoja ambaye anakuwa yupo nyumbani anategemea kupata matokeo kutumia uwanja wake wa nyumbani. Lakini swala linapokuja ni Yanga anakuja, hapo ndo kwenye shida. Ehe, kila timu inatamani kwamba ikiwa nyumbani ipate matokeo, lakini anapokuja mwananchi, anapokuja Wao yani wao humo ndani wenyewe kuna wananchi humo ndani. Kwa hiyo wanapokuja tu kidogo wanaanza kuteteleka, wananchi leo. Kwa hiyo leo hii anatamani apate matokeo na najua kocha na wachezaji wamejiandaa, ndio mpira wa Tanzania huko hivyo na mpira duniani kote huko hivyo anajiandaa, lakini mwisho wa siku ubora unakuja kutofautisha kwa dakika 90. Kwa mwisho wa siku tutaongea, lakini dakika 90 ndio zinakuja kuamua, ambapo ukiangalia kwa haraka haraka vikosi na vikosi unagundua kwamba huku kutapata na matokeo zaidi ambako ni wananchi, lakini dakika 90 zile ndio zitakazoamua. Lakini sisi wananchi zinawahusu sana nyingi hizo.
Sawa, unasema Ihefu zinawahusu nyingi sana. Kesho tunaruka zetu Sokoine, Tanzania Prisons, mnyama Simba.
Mnyama
Mbeya hiyo. Yaani hii Mbeya si yote Mbeya.
Mbeya, lakini kwa mnyama Simba kwa lile pila papato papato.
Watu gani tena?
Wewe unapiga mpira, wewe uliona ile mechi, umeangalia ile mechi, yani wao wamefuzu kwa kanuni. Sio kama wameshinda. Yaani timu ndio timu pekee ambayo imeingia makundi bila kushinda. Yaani imeingia kwa papato papato, yani kwamba kanuni jamani, amueni tunafanyaje? Haya Simba nendeni, haya wakaenda. Sio kwamba kwa sababu wameshinda, hapana.
Wameenda wapi? Si alijifunga lile, lakini si ndo la Simba.
Wamejifunga. Kwa wao hamna mastreka pale sasa. Kazi ya mastreka umeletwa pale, umesajili Onana. Hey, Mungu wangu Onana.
Afanyaje?
Uliona lakini unaona kinachoendelea pale?
Mtaalamu.
Kwenye usajili wameongea mbwembwe nyingi, unajua. Mwisho wa siku Yanga alianza mdogo mdogo, lakini Simba kwa lile pira papato papato ambalo wamecheza, kama watacheza na kesho hiyo mechi inayofuatia huku pale kileleni, ukiona unaongoza jua Yanga hajacheza. Yaani ukiona unaongoza
Maana unamsema Azam sasa hapo.
jua Yanga hajacheza. Leo sana cheza. Unaweka mtoto rudi nyuma, anarudi. Kuna Simba hiyo kwenye mechi yake inayofuatia ni yale yale yale. Yaani yale yale, hatukosei. Kwa hiyo bado na pira Gamondi, afu huyo hilo pira Robertinho, pira la Kibrazili, yani kocha ni Mbrazili, la pira unalopigwa pira. Pira ile pira papato papato. Kwa biashara yao imeisha hiyo. Imeenda.
Leo ni balaa kweli kweli hapa. Kila mmoja ambaye unakutana naye anavutia upande wake. Ukutana na shabiki wa Yanga anakwambia leo hapa shughuli itakuwepo kweli kweli, lakini ukikutana na wenye Ihefu yao wanakwambia hapa Yanga leo kazi anayo, lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitakwenda kuamua, na ambaye atakuwa amekuja vizuri, amejiandaa vizuri, basi mpango mzima ataondoka nao yeye, ama watagawana alama moja, sifahamu. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, Mpenja TV. Tunazungumza michezo kutoka Mbarali Ubaruku jijini Mbeya. Ihefu Sports Club na Yanga Sports Club. Achimwene safari basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda kule Dar es Salaam. Ndio ambao wanatudhamini sisi Mpenja TV. City Movies, wauzaji wa movies za aina zote wanapatikana Tabata Chang'ombe kule jijini Dar es Salaam.